Bwana, karibu tena tuendelee kufahamishana mapya ambayo yameendelea kujiri huko katika mitandao ya kijamii. Na hapa kulikuwa na namna gani ya kuweza kuliandaa jina la mtoto wa Paula, jina hilo ambalo watakalopatiwa kwa ajili ya kuweza kuitwa rasmi mtoto huyo mdogo ambaye Paula aliweza kujifungua siku za hivi karibuni. Sasa kulikuwa na mabishano kidogo kati ya Paula pamoja na Marioo, kila mmoja akivutia upande wake. Paula anataka jina la mtoto liwe la mama yake huyo Kajala, yani aitwe Kajala Omari Ali Mwanga, na Marioo alidai kwamba anataka mtoto wake aitwe Halima Omari Ali Mwanga. Halima ni jina la mama yake na Marioo. Sasa hapa kulikuwa kuna mtafaruku kidogo, kila mmoja anavutia upande wake ni jinsi ya kuweza kumpatia mtoto jina hilo ambalo watakaloliandaa kwa ajili ya mtoto wao huyu wa kike kuweza kuitwa. Paula anataka jina liwe la mama yake Kajala Omari Ali Mwanga, na Marioo anataka jina liwe la mama yake ambaye anafahamika kwa jina la Halima. Hivyo mtoto aitwe Halima Omari Ali Mwanga. Hili jambo zito sana limeendelea kutrend sana katika mitandao ya kijamii baada tu ya Paula kuweza kuonekana akiwa anambembeleza mtoto wake huyo mdogo kachanga kwelikweli, bado ni kadogo haswa. Na kwa sasa Paula ameweza kwelikweli, amepata mafunzo ya kutosha kutoka kwa mama yake huyo Kajala, namna ya kuweza kumtuliza mtoto na kumbembeleza kipindi anapokuwa mtoto analia. Paula ameweza kwelikweli kwa sasa ameweza kupata mafunzo ya kutosha namna ya kuweza kumbembeleza mtoto wake huyo kupitia kwa mama yake huyo Kajala. Kajala alikuwa muda wote yuko hapo tangu Paula alipokuwa amejifungua, yuko hapo nyumbani kwa Marioo kwa ajili ya kuweza kumsaidia Paula kazi mbalimbali, haswa jukumu zima la kuweza kumlea mtoto huyo mdogo, mtoto wa kike ambaye ameweza kumbeba hapo, alikuwa akimbembeleza na huku Kajala alikuwa akimtazama kuweza kuona kama kweli Paula anajua kumbembeleza mtoto na kuweza kumtuliza pindi anapokuwa mtoto amechachamaa akiwa analia. Na kweli Paula aliweza kuweza kwelikweli, alibembeleza mtoto wake polepole huku akiwa anamsogeza karibu na nyonyo, na mtoto akawa ameweza kunyonya katika nyonyo ya mama yake huyo Paula, na hatimaye usingizi ukawa umempitia. Asante sana, haya ni machache ambayo nimeweza kukujuza kuhusiana na majibizano kati ya wazazi hawa wawili kuweza kujibizana, kila mmoja kuvutia upande wake, kutaka mtoto aitwe jina la mama yake. Paula alitaka mtoto aitwe jina la Kajala, na Marioo amedai kwamba mtoto huyo ataitwa jina la Halima, jina la mama yake huyo mzazi, mama yake na Marioo. Hivyo mtoto ataitwa Halima Omari Ali Mwanga, ndio jina halisi ambalo mtoto wa Paula amepatiwa rasmi baada tu ya kuweza kukubaliana kwamba mtoto aitwe jina la Halima. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio moto moto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. Hakikisha unabonyeza alama neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu. Asante.